Muungano wa Waajiri umetaka kuharakishwa kwa ujenzi wa barabara ya Nyali Kadzandani Mtwapa ili kupunguza msongamano wa magari katika eneo hilo. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wao Justin Mugo, walisema kuwa kuchelewa kukamilika kwa mradi huo kunalemaza shughuli za biashara na kusababisha wafanyakazi wengi kuchelewa kufika kazini.
And employers in the coast region are appealing for urgent addressing and fast tracking of the completion of the Nyali Kadzandani Mtwapa Road corridor, which is currently under construction. The timely delivery of this critical infrastructure is essential to ease traffic congestion, to enhance mobility and also support business operations, particularly within the transport, logistics and tourism sectors. We are urging the relevant authorities to expedite the project to unlock economic potential and improve the overall ease of doing business in the region. Otherwise, movement within the region then becomes very difficult if the road is not in good state.
Kuhusu suala la nyongeza ya mishahara, muungano huo umeitaka serikali kutoa muda wa kutosha kwa waajiri kujiandaa iwapo itatangaza ongezeko hilo wakati wa sherehe za siku ya wafanyakazi, yaani Labor Day.
We know that the last increase was impacted in November last year. So should there be an increase, we are also pleading that time be given for employers to prepare and that any increment that is announced should be effected from 1st November 2026 as opposed to immediately, so that we would at least have had a 24-month lapse between the last increase and the current one.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.